Yes, ndugu mtazamaji, karibu katika chaneli yako hii ya Mbwaduke Stats Sport Next Level ambayo siku zote imekuwa ikikuletea habari mbalimbali za michezo hususan mpira wa miguu, lakini kwa tofauti moja tu ni kwamba upekee wa chaneli hii kulinganisha na nyingine nyingi ni kwamba yenyewe mijadala yake, hoja zake, maoni huzingatia zaidi ushahidi usio na shaka ndani yake. Facts, yes, facts based opinion ndizo hupata nafasi zaidi katika jukwaa hili. Sasa miongoni mwa habari kubwa hivi sasa ni pamoja na kuwapo kwa mshambuliaji wa zamani wa Yanga ambaye hivi sasa yupo katika klabu ya Pyramids ya Misri, namaanisha Fiston Kalala Mayele, mshambuliaji wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Yeye amekuwa ni miongoni mwa wachezaji 30 wanaowania tuzo ya mwanasoka bora wa Afrika. Ni tuzo zito haswa ambazo zimejumuisha nyota mbalimbali wa Kiafrika wanaocheza soka maeneo mbalimbali barani Afrika na wengine wanacheza nje ya Afrika, hususan katika ligi kuu tano bora barani Ulaya. Itakuwa vipi kwa Fiston Kalala Mayele? Anaweza kawapiku hao wachezaji wengine nyota 29 kisha yeye awe ndio mshindi wa tuzo hiyo? Ni swala la kusubiri. Lakini ukweli ni kwamba hatua hii tu aliyoifikia ya kuwa miongoni mwa nyota 30 wa kuwania tuzo hiyo ni heshima kubwa kwake, ni heshima kubwa kwa taifa lake la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini pia ni heshima kubwa kwa klabu iliyomwezesha kufikia mafanikio haya. Hapa namaanisha klabu ya Yanga ambayo aliisaidia kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara katika msimu wa 2022-2023, lakini aliisaidia kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Lakini kwa lugha nyingine, nayo Yanga ilimsaidia kufikia mafanikio hayo ambayo katika historia yake, katika karia yake ya mpira wa miguu hajawahi kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, isipokuwa Yanga ikiwa na uongozi thabiti wa Rais Engineer Hersi Said, msaidizi wake namaanisha makamu Arafat Haji CEO Mtine, lakini pia benchi la ufundi lililokuwa na mwalimu Nasreddine Nabi ambaye hivi sasa ameondoka, yupo katika klabu ya FAR Rabat ya Morocco. Hivi sasa yupo Miguel Gamondi mwa Argentina huyu kama kocha mkuu wa Yanga. Lakini kwa ujumla Yanga nzima nayo kwa kiasi kikubwa na wachezaji wake nyota kina Khalid Aucho Doctor, akina Jesus Moloko, akina Mudathir Yahya Bas, kina golikipa Djigui Diarra na wengineo ndani ya kikosi walimsaidia sana Mayele kutimiza hiki alichonacho hivi sasa, kuwa miongoni mwa wachezaji nyota 30 barani Afrika wanaowania tuzo ya mchezaji bora kwa mwaka 2023. Na kimsingi tuzo hizi huhusisha kiwango cha ufanisi walichoonyesha wachezaji katika kuzitumikia klabu zao, timu zao za taifa katika kipindi cha kuanzia Novemba mwaka 2022 mpaka Septemba mwaka huu 2023. Sasa mwingine anaweza kajiuliza, Mayele imekuwaje mpaka kaingia katika kinyang'anyiro hichi? Kinyang'anyiro ambacho kinamhusisha Sadio Mane, mchezaji nyota wa zamani wa Liverpool, Bayern Munich na sasa anacheza katika klabu ya Al Nassr pamoja na Cristiano Ronaldo kule katika ligi kuu ya Saudi Arabia. Lakini inamhusisha Riyad Mahrez, mchezaji nyota ambaye aliiwezesha Man City kutoa ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika na mataji mengine kabla ya kutimkia kule Saudi Arabia. Kinyang'anyiro ambacho kinahusisha wachezaji nyota kama Mgana Mohamed Kudus anayecheza katika klabu ya West Ham, lakini na nyota wengine mbalimbali kina Hakim Ziyech, wote kina Ashraf Hakimi wa Morocco ambaye anacheza klabu ya PSG, lakini kina En-Nesyri yule anayecheza striker anayecheza katika klabu ya Sevilla, golikipa Bono anayecheza katika klabu ya Sevilla, lakini Yahya Jabrane anayecheza katika klabu ya Wydad Casablanca ya Morocco, lakini inahusisha Mohamed Salah, mshambuliaji nyota wa klabu ya Liverpool ya kule nchini England inayoshiriki EPL, ligi kuu ya England, na wachezaji wengine nyota mbalimbali unaowatambua. Lakini pia anashiriki katika kinyang'anyiro kingine kinachohusisha nyota wa Kiafrika wanaocheza soka barani Afrika. Yes, wao wanacheza ligi za ndani. Pia anakutana na vigongo haswa wakiwamo Makabi Lilepo wa klabu aliyekuwa Al Hilal Omdurman ya kule nchini Sudani, ambaye pia ni mchezaji wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini pia nyota wengine mbalimbali wakiwemo akina Percy Tau anayecheza klabu ya Al Ahly ya Misri, lakini pia timu ya taifa ya Afrika Kusini, na wachezaji wengine nyota mbalimbali kama ninavyosisitiza, wakiwemo kina Osama Ben Bolt golikipa wa USM Alger, kina Ayman Mahias striker wa alikuwa USM Alger na hivi sasa ameondoka, ameenda kutafuta kipato zaidi barani Asia, nje ya Afrika kwa ujumla, na wachezaji wengine nyota mbalimbali. Je, Mayele atafuzu? Ni swala la kusubiri. Narudi swali la msingi, imekuwaje Mayele akapenya? Sio bahati mbaya. Hizi tuzo hazina bla bla. Tuzo hizi nominees, wale wa kushiriki kuwania tuzo, huteuliwa na jopo la wataalam ndani ya CAF linalohusisha pia malejendari, wachezaji gwiji, nyota barani Afrika ambao wamestaafu, lakini pia na baadhi ya wawakilishi wa vyombo mbalimbali vya habari katika nchi mbalimbali teule barani Afrika. Sio tuzo nyepesi nyepesi, sio tuzo za mchongo.
Uteuzi wake hauwi kirahisi rahisi. Sasa Mayele, kwa kukumbusha tu, katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, kama ukiangalia performance, kiwango chake cha ufanisi kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, alikuwa miongoni mwa wafungaji bora wawili katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Alimaliza mabao 17 sawa na Saido Ntibazonkiza wa klabu ya Simba, wote walimaliza mabao 17. Lakini kwenye michuano ya CAF katika kombe la shirikisho ambapo Yanga ilifika fainali na kukosa ubingwa kikanuni baada ya kufungwa 2-1 kwa Mkapa, yenyewe ikashinda 1-0 kule nchini Algeria dhidi ya USM Alger. Matokeo ya jumla yalikuwa 2-2, lakini kikanuni mashindano yanayosimamiwa na CAF siku zote matokeo yanapokuwa sare ya jumla kwa mechi za nyumbani na ugenini, basi yule aliyepata bao la ugenini la ziada ndiye anakuwa amefuzu. Sasa USM Alger kwa kushinda kwao 2-1 kwa Mkapa, wakafungwa 1-0 kule nchini Algeria, maana yake wao walipata mabao mengi ugenini kuliko Yanga ambao walipata bao moja, walipata mabao mawili. Kwa hiyo Yanga wakaukosa ubingwa kwa sababu hiyo. Sasa kufikia mafanikio yale, Yanga kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali walifunga mabao 17. Fiston Kalala Mayele alifunga mabao 7, lakini Fiston Kalala Mayele alitoa pasi saidizi za mabao 3. Kwa lugha nyingine alichangia mabao 10 kati ya mabao 17 waliofunga Yanga kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali. Huo ni mchango wa kiwango cha juu kwa Fiston Kalala Mayele kwa Yanga, kwa sababu ni zaidi ya 50% ya mabao ya Yanga katika michuano ya CAF kombe la shirikisho yalipitia kwa Mayele. Lakini hilo halitoshi, yeye ndo aliyekuwa mfungaji bora katika michuano ya kombe la shirikisho kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali akiwa amemaliza na mabao 7, akifuatiwa na Ranga Pinieli Chivaviro aliyekuwa Marumo Gallants, lakini hivi sasa ameshatoka katika klabu hiyo. Lakini kingine, Fiston Kalala Mayele katika michuano ya kombe la shirikisho kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali, yeye ndo aliyekuwa top dribbler. Yes, ndo mkokotaji mpira mwenye mafanikio makubwa kuliko wachezaji wote kwenye kombe la shirikisho. Alifanya hivyo mara 27 kwa mafanikio, akifuatiwa kwa karibu na kiungo aliyekuwa ASEC Mimosas ya kule nchini Ivory Coast, lakini hivi sasa yupo Yanga, na maanisha Peodoh Pacome Zouzoua. Yeye alidribble mipira, alikokota mpira kwa mafanikio mara 25. Lakini hiyo haitoshi, Fiston Kalala Mayele alikuwa ndiye mchezaji aliyepiga mashuti mengi kuelekea kwa wapinzani kuliko wachezaji wengine wote kwenye kombe la shirikisho miongoni mwa klabu 16 zilizoshiriki hatua ya makundi mpaka kufika fainali zile mbili, USM Alger na Yanga. Fiston Kalala Mayele alipiga mashuti 44, ndiye alikuwa kinara. Lakini Fiston Kalala Mayele ndiye alikuwa kinara wa kupiga mashuti ya kulenga lango, kwa sababu katika mashuti 44 aliyopiga 23 yalilenga lango, kisha akafunga hayo mabao 7. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani Fiston Kalala Mayele alideserve, alistahili kuwamo katika orodha ya wachezaji 30 wanaowania sio tu tuzo ya mwanasoka bora wa Afrika kwa ligi za ndani, lakini pia ni kwa tuzo ya wanasoka bora wa Afrika wanaocheza ligi mbalimbali duniani. Maana yake Fiston Kalala Mayele kwenye podium atakuwa akiwania tuzo na kina Sadio Mane, akina Mohamed Salah, akina na wachezaji wengine nyota wa Kiafrika kina Mohamed Kudus na wengineo. Si swala dogo, maana yake kupambana na Ashraf Hakimi, kupambana na kina El Nasir, kupambana na kina Yahya Jabran si jambo dogo. Anastahili pongezi kwake mwenyewe, klabu yake ya Yanga iliyomwezesha kupata mafanikio hayo kwa ushirikiano, lakini pia timu yake ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Haya ndio nilipenda kueleza kuhusiana na tuzo hii ya wachezaji 30 wanaowania tuzo ya mwanasoka bora wa Afrika kwa mwaka 2023, ikihusisha viwango vya ufanisi walivyovionyesha kuanzia Novemba 2022 mpaka Septemba mwaka huu. Ni hayo yatosha, lakini ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level channel hii, endelea kuiunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data, nasema shukran, shukran jazila, bye bye.